Idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Na wakati tunakuomba simama nasi katika hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Bao la asubuhi. Usihukumu kabla haujapata taarifa kamili. Miaka mingi iliyopita nilikutana na mtu ambaye nilikuwa nasikia sana habari zake, msikilizaji, mbaya, na alikuwa akizungumzwa sana ubaya wake na mtu mwingine ambaye nilikuwa namfahamu vile vile. Ukweli ni kuwa hata mtazamo wangu juu yake uliathiriwa sana na ulikuwa negative mno kwa huyo mtu kwa sababu ya taarifa niliyoipokea. Hata kama nilikuwa simjui sana na kuwa karibu naye katika masuala haya ya wanahabari, lakini tayari niliona ndani yangu kwamba simkubali ya, na nilishahitimisha hakuwa ni mtu mwenye sifa zote ambazo nilisikia zikienezwa kwa sababu yake ya, na ni vitu ambavyo vinajitokeza kwa watu wengi. Siku niliyokutana naye alikuwa ameweza kuja siku moja kwenye ofisi moja ambapo nilikuwa nafanya kazi ya, nikakutana naye. Nilipokutana naye hakujua hakuwa nina taarifa zake nyingi sana nilizokuwa nimefahamishwa kuhusu yeye, taarifa ambazo zilinifanya hata kabla hajasema niwe nina mhukumu hukumu tu na kumuona si mtu sahihi, lakini nilimpa nafasi ya kumsikiliza msikilizaji. Alipoanza kuongea nilishangaa sana. Katika mambo niliyoambiwa na kufahamishwa, takribani 98% hayakuwa kweli, hayakuwa mambo ya kweli. Na cha ajabu zaidi, alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake, na alikuwa na vita nyingi sana katika maisha yake ambavyo watu wengi sana walikuwa hawajui kabisa. Alinieleza kuhusu maumivu yake, alinieleza kuhusu changamoto zake, alinieleza alivyobakia peke yake na kila mtu alipokimbia, alipopoteza kazi. Alieleza jinsi ambavyo hakuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza. Alieleza ambavyo amekata tamaa kwa sababu ya maneno ya kuchoma moyo ya uongo ambayo kila siku yanasemwa juu yake kwamba ni tapeli. Nilishikwa na huzuni moyoni. Nilimuona na nikaanza kueleza kwamba unajua, nimefahamishwa haya, lakini samahani sana. Nilijifunza kuwa kabla haujamchukia mtu, tafuta sababu ya kumpenda. Kabla haujasema vibaya kwa mtu, tafuta sifa zake nzuri. Nilijifunza kuwa kuna watu wanateseka na maneno mabaya ambayo wewe unayaweza kumfanya akaweza kufurahia. Badala ya yeye kuendelea kuteseka, unamfanya akaweza kufurahia kwa sababu wewe mtesa na kwa sababu ya maneno ambayo yamesemwa mabaya juu yao. Wewe unasema kwa kujifurahisha, wenzako yanawaumiza. Usihukumu mtu bila kupata taarifa. Chukua nafasi ya kumsikiliza. Usimchukie mtu kwa maneno ya wengine. Kuna mtu anahitaji kupona leo kwa upendo wako. Usiruhusu chuki na maneno yako yawe chanzo cha yeye kukata tamaa. Tafuta mtu na umgawie furaha na tumaini kwa maneno yako, na sio kusababisha huzuni kwenye maisha yake. Kuna wengi unayoweza kuyaamini yakawa si kweli. Uwe chanzo cha furaha kwa mtu mwingine leo. Usihukumu kabla haujasikiliza. Usiamini kabla haujathibitisha. Usitengeneze taarifa na msimamo kwa kusikia kwa wengine tu. Gawa furaha leo. Na hilo ndilo bao la asubuhi.